Wachezaji wanashuka. Umeona Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe akiwa anashuka sasa. Namuona kocha Zoran Maki naye akiwa anawasili hapo, lakini pia namuona Suleiman Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba, naye anashuka. Muona baadhi ya viongozi, lakini pia namuona kocha daktari wa timu naye akiwa anashuka. Kikosi cha Simba bana kinawasili ni majira ya mchana hii kuelekea katika mchezo wa kirafiki ambao utakwenda kuchezwa jioni hii ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yote ni kuelekeza zile sherehe za Simba Day kuelekea katika kuhakikisha kwamba namuona Shomari Kapombe, show me the way, naye akiwa anashuka hapo. Huyo ni Shomari Kapombe, show me the way. Gadiel Michael Kamagi, moja ya nyota ambaye alipata nafasi na wasaa mzuri wa kumuonesha, lakini Moses Phiri, moja ya mastreka wa kutumainiwa na wachezaji wa klabu ya Simba ambao wanatazama na wanasubiriwa kwa hamu kuweza kuonesha kile ambacho wanacho katika msimu huu mpya wa mwaka 2022 2023. Nyota wengine wakiwa bado wanaendelea kushuka. Huyo sasa ndio yule ambaye alikuwa anasubiriwa na anasubiriwa kuonesha kile ambacho anacho, mchezaji kutoka nchini Serbia, Dejan, mmoja ya mastriker ambao rekodi zake na namba zake hazidanganyi. Lakini pia namuona Kibu Dennis, mmoja ya wachezaji ambao alikuwa post bora msimu uliopita, lakini namuona Augustine Okrah, lakini Inonga Varane Baka, beki bora wa msimu wa mwaka 2021 2022 wa NBC Premier League, naye akiwa ni miongoni mwa nyota ambao wamewasili hapa. Lakini Sadio Kanouté, mchezaji huyo bwana, akiwa naye anashuka hapo. Baadhi ya nyota bado wakiwa wanaendelea kushuka katika gari. Lakini yote kwa yote nikukumbushe, leo ni kilele cha wiki ya Simba Day. Kabla ya kwenda kukutana na Young Africans, kumbuka leo wana Simba wanakwenda kufurahia kabla ya kwenda kukutana na Mtani tarehe 13 katika ufunguzi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ni mchezo ambao nadhani unasubiriwa sana mashabiki wengi kuona itakuwaje. Lakini ingizo jipya pia Akpan Victor, nyota ambaye amecheza na Coastal Union msimu uliopita, lakini Peter Banda, moja ya wachezaji chipukizi ambao wanakuja katika kiwango bora, wachezaji kimataifa, lakini pia moja ya nyota ambaye Air Manula Tanzania 1, golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, baada ya kumwaga wino mpaka 2024, naye ni miongoni mwa nyota ambao wapo msimu huu akiwa ameongozana na Joash Onyango, wenyewe wanakuambia MVP wa Kenya msimu uliopita, msimu wa mwaka 2020 2021 kabla ya kuja Simba Sports Club, akiwa MVP kule nchini Kenya, na hapo ndipo akasajiliwa na Simba Sports Club na akaja kuonesha kile ambacho yes. Beki wanakwambia beki mtu beki kisiki Otara, nyota ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu akitokea Al Hilal ya nchini Sudan. Lakini Pape Ousmane Sakho baada ya kutikisa Afrika kwa muda kadhaa, hatimaye leo hii anarejea tena Benjamin Mkapa, mchezaji ambaye ametoa goli bora la Afrika msimu huu wa mwaka 2021 2022 katika michuano ya CAF, baada ya kuwa ni moja ya nyota ambayo aliingia katika kinyang'anyiro cha goli bora la mwaka, hatimaye leo hii ameweza kutoa goli bora katika klabu yake ya Simba na kuitangaza haswa Simba kimataifa. Na leo hii tukiwa tunamzungumza kwamba Simba ni moja ya timu ambayo inatajwa sana barani Afrika. Lakini nyota mpya ambaye pia anasubiriwa ni Mwamba Okwa, nyota ambaye aliwasumbua Young Africans katika msimu uliopita katika michuano ya kimataifa akiwa na Rivers United, lakini Arasa Edward Nyoni naye akiwa anashuka katika basi hilo kwenda kujiandaa sasa kwenda kuonesha kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwamba timu yao ndio hii. Lakini pia yote kwa yote watu wanataka kusubiri kuona itakuwaje msimu huu. Nungu nungu mwamba huyo mwenye namba 6 yake ndani ya klabu ya Simba, lakini John Raphael Bocco team captain, nahodha wa kikosi cha timu ya Simba Sports Club.